Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Nilimwita mke wangu nikamwambia, jiandae leo nikitoka kazini nataka tutoke out. Akanambia hata sijisikii kutoka leo mume wangu. Kwa nini tena jamani? Nilimuuliza. Basi tu sijisikii kutoka. Kwani yale ya jana bado hayajaisha mke wangu? Ah, yameisha lakini sijisikii tu kutoka. Baadaye nikamuuliza, umepika nini leo? Sijapika. Sasa tutakula nini? Akanambia nunua chipsi. Vipi ule mzigo ulienda kufuatilia? Akanambia hapana, sijaenda. Kwa nini sasa hujaenda jamani? Nimechoka, sijisikii tu kufanya chochote leo. Sasa kwa nini hutaki tutoke mke wangu? Huoni itasaidia? Mlio wa simu upande wa pili ulisikika kuonesha kwamba simu ilikuwa imekatwa. Ilibidi nipige tena, simu ikaita kidogo kisha ikapokelewa. Kwa nini unanikatia simu wakati sijamaliza kuzungumza na wewe? Akanambia sijakata. Kumbe nini sasa? Labda network. Haya, sawa, basi baadaye. Nilikata simu na kubaki nimeishikilia nikitazama mithili ya mtu aliyekuwa anatazama kitu asichokijua. Ilikuwa ni simu ninayoitumia siku zote, lakini hata sijui nini kilitokea. Nikawa naitazama tu, hisia chungu zikipita ndani ya moyo wangu. Why are you doing this to me, Joanna? Kwa nini unanifanyia haya Joanna? Nilijiuliza huku nikiwa bado naitazama ile simu. Mabadiliko makubwa aliyokuwa nayo mke wangu kipenzi Joanna yalisababisha niwe na huzuni kubwa ndani ya moyo wangu. Alikuwa amebadilika. Hakuwa Joanna yule ambaye nilifunga naye ndoa takatifu miaka 2 iliyopita. Hakuwa Joanna yule ninayemjua. Alibadilika mno, na mabadiliko hayo ndiyo yalionifanya niwe na huzuni kubwa kiasi hicho ndani ya moyo wangu. Alexi, sauti ya mfanyakazi mwenzangu ndiyo iliyonizindua kutoka kwenye lindi la mawazo. Nikakurupuka kutoka kwenye ile hali niliyokuwa nayo na kuanza kujifanya nipo busy kwenye kompyuta yangu. Machozi yanakutoka. Una tatizo gani? Ah, nina matatizo ya macho Joel. Nikiangalia kompyuta muda mrefu anatoka tu yenyewe. Nilimdanganya uongo ambao aliukubali. Jitahidi kula karoti, zinasaidia sana, na kama hali itaendelea hivi inabidi ufanye mipango ya kupata miwani. Shua, hali inazidi kuwa mbaya, nilimjibu huku nikijifuta machozi. Jioni nina mtoko na shemeji yako. Nilitaka kampani yako. Kama vipi mpigie shemeji tuungane, mimi na wife na wewe na shemeji, au unaonaje? Da, kuna wageni nyumbani, shemeji yako hawezi kutoka, ila nitakupa kampani, usijali. Basi poa, alisema Joel. Tukagongesheana mikono kishikaji, kisha akatoka huku akiniambia kwamba nijiandae, mambo yakiwa tayari atanishtua. Alipotoka nilishusha pumzi ndefu na kukaa vizuri kwenye kiti. Urafiki wangu na Joel ulikuwa umevuka mipaka ya urafiki wa kawaida. Alikuwa ni kama ndugu yangu. Nilimfahamu mkewe, alimfahamu mke wangu, na familia zetu zilikuwa na kawaida ya kujumuika pamoja mara kwa mara. Mwenzangu yeye alinitangulia kuingia kwenye ndoa kabla yangu, na hata wakati naanza michakato ya kutaka kuingia kwenye ndoa alikuwa ndio mshauri wangu mkubwa. Nakumbuka mara kadhaa nilipomweleza kuhusu mipango yangu ya kuingia kwenye ndoa na Joanna, alinishauri kwamba kama ni kweli nataka mwanamke wa kuishi naye, ni bora nifanye kama yeye, nikaoa mwanamke kijijini na kuja naye mjini, lakini nilimkatalia. Nilikuwa nampenda sana Joanna na kwake nilikuwa kama kipofu, sikuona wala kusikia. Hali hiyo ilisababisha sasa hata matatizo yaliyokuwa yakiendelea kunisibu kila siku ndani ya ndoa yangu yabaki kuwa siri yangu. Nitamwambia nini wakati kuanzia mwanzo alinishauri kwamba nikaoe kijijini, lakini nikamkatalia mpaka ikafika kipindi tukawa hatuongei kabisa. Sijui ni sababu zipi zilizomfanya Joel ayapinge sana mahusiano yangu na Joanna kuanzia mwanzo, kwani nakumbuka si mara moja au mara mbili alipokuwa akinipinga. Alishasema sana, alishanionya sana kuhusu uamuzi wangu wa kuanzisha mahusiano serious na Joanna, lakini kama unavyojua tena, moyo unapopenda unakuwa kama kipofu. Yataisha tu, hili nalo litapita, nitakuwa sawa na Joanna, tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Nilijipa moyo. Kwa jinsi kichwa changu kilivyokuwa kimevurugika, sikuweza tena kuendelea kufanya kazi. Niliinuka na kuzima kompyuta yangu, nikafungafunga mafaili niliyokuwa nafanyia kazi na kutoka mpaka kwenye kantini iliyokuwa nje jirani na kazini kwetu. Nikiwa pale kantini, angalau kidogo nilichangamka kutokana na mazoea ya kucheka na kila mtu niliyokuwa nayo. Mara huyu kanitania hili, yule kanitania lile, ili mradi burudani. Niliagiza juice na kujumuika na watu kadhaa waliokuwa wakitazama runinga pale nje, stori za hapa na pale zikiendelea. Kiukweli nilisahau kwa muda kero zilizokuwa zinanikabili.
Mara simu yangu ilianza kuita. Nilipotazama namba ya mpigaji alikuwa ni Joel. Uko wapi Alex? Nipo kantini hapa nje. Nimekuja ofisini kukushtua kwamba muda wa kuondoka umeshafika. Naona patupu. Nakuja basi, jiandae tuondoke, aliniambia Joel na kukata simu. Muda mfupi baadaye alinifuata pale kantini. Nikainuka na kuaga marafiki zangu tulikuwa tukipiga story, tukaongozana na Joel mpaka kwenye gari lake. Mwenzangu yeye alishafanikiwa kununua gari dogo la kutembelea, Toyota Carina. Twende kwanza nyumbani tukampitie shemeji yako. Nataka leo twende sehemu moja nzuri sana, tukale, kunywa na kufurahi, alisema Joel huku akiendesha gari lake. Tulitoka Kurasini na kwenda moja kwa moja mpaka Tabata nyumbani kwa Joel. Hatukukaa sana, mkewe alishajiandaa na kupendeza, akaja tukasalimiana naye kisha akaingia kwenye gari. Safari ya kuelekea mahali Joel alikokuwa amepanga ikaanza. Sikuwa najua tunaelekea wapi. Aliendesha gari mpaka Kinondoni, tukapita jirani kabisa na mahali nilipokuwa ninaishi. Kwani si tunampitia dada? Alihoji mke wa Joel, akimaanisha mke wangu. Mumewe akawahi kumjibu kwamba alikuwa na wageni, kwa hiyo hatajumuika nasi. Swali lake ni kama liliutonesha moyo wangu. Nikatoa simu yangu na kutafuta namba yake. Nilitaka nimtaarifu kwamba nitachelewa kidogo, maana isije ikawa fujo tena baadaye nitakaporudi kama kawaida yake. Natoka na rafiki zangu, nitachelewa kidogo kurudi. Nilimtumia ujumbe mfupi kisha nikashusha pumzi ndefu na kusubiri atakachojibu. Niletee chakula kwanza, wewe hata kama unataka kwenda kulala huko huko shauri yako. Siwezi kukuletea chakula sasa hivi, nipo mbali. Kama ni chipsi siuagize hapo nje kwa wagosi. Kwa hiyo umeamua kunishindisha njaa, si ndio? Sawa, nashukuru. Ilisomeka meseji yake. Ikabidi nimtumie nyingine. Na kushindisha njaa kivipi wakati ndani kuna kila kitu? Isitoshe nimekuachia fedha, si swala la kuagiza tu hapo nje. Anyway, ngoja nimpigie mimi simu mgosi akuletee. Unataka chipsi na nini? Sina haja, uendelea tu na mambo yako. Ilisomeka meseji ambayo ilinikata kabisa maini, nikaamua kuachana naye. Vipi? Aliuliza Joel baada ya kuniona sipo sawa. Nikamjibu kwa kifupi kwamba nipo sawa. Safari ikaendelea. Tulienda mpaka Mikocheni kwenye kiwanja kimoja tulichokuwa tunapenda sana kwenda, Glitters Grill. Hakikuwa kiwanja maarufu sana, lakini kiukweli palikuwa pazuri sana. Palikuwa na huduma nzuri ya vyakula, vinywaji, muziki laini na sehemu nzuri za kupumzikia. Nilifurahi sana kugundua kwamba kumbe safari yetu ilikuwa ikija kuishia hapo. Nikamshukuru Joel kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba nitaenjoy kweli kweli na kusahau shida zote zilizokuwa zinanikabili. Baada ya kupaki gari, tuliteremka na kupokelewa na wahudumu wachangamfu, wakatuchagulia sehemu nzuri ya kukaa kwenye bustani za maua zilizokuwa zinatunzwa vizuri. Cha kwanza ilikuwa ni kuagiza chakula. Kila mtu aliagiza anachokitaka. Mimi niliagiza ugali na makange ya kuku, chakula ninachokipenda sana. Shemeji yeye aliagiza chips kuku na Joel aliagiza ugali na samaki mzima. Muda mfupi baadaye vyakula vililetwa, tukaanza kula huku stori za hapa na pale zikiendelea. Nikijitahidi sana kujichangamsha, lakini wapi. Shemeji, leo umepooza, sio kawaida yako. Sisikii zile stori zako zile, alisema mke wa Joel na kusababisha wote tucheke. Nikiwa na furaha huwa napenda sana kupiga stori za kuchangamsha genge ambazo hufanya watu wanaonizunguka muda wote wao wanacheka, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti. Nilijitahidi sana kujichangamsha, lakini huzuni iliyokuwa ndani ya moyo wangu haikufichika. Ikabidi nisingizie kwamba nilikuwa na maumivu ya kichwa yanayotokana na matatizo ya macho yaliyokuwa yananiandama. Wote huo ulikuwa ni uongo. Joanna ndiye aliyesababisha niwe kwenye hali hiyo. Basi Joel aliniunga mkono. Wote wakawa wananishauri kula sana karoti na mboga mboga, kwani husaidia kurekebisha matatizo ya macho. Baada ya kumaliza kula, wenzangu walianza kupiga moja moto moja baridi. Joel na mkewe wote walikuwa wanywaji wa wastani, lakini mimi pombe zilikuwa hazipandi kabisa. Ikabidi niagize juice kwa sababu walishanizoea, hakukuwa na aliyehoji. Hata hivyo, wakati naendelea kunywa juice, wenzangu walianza kuchangamka kwa kilevi. Akili ilinituma na mimi kujaribu mbili tatu, nikiamini pengine naweza kuwa na furaha kama wenzangu. Hata mimi nilitaka kukushauri hivyo hivyo, itakusaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Mhudumu, aliita Joel ambaye hata sauti yake sasa ilikuwa ishaanza kubadilika. Akaja ambapo nilimwagiza kinywaji ambacho kabla sijaachana na mambo ya ulevi nilikuwa nikikipendelea sana, Bacardi. Muda mfupi baadaye mhudumu alikuja akiwa na chupa kubwa ya Bacardi, akaifungua na kuiweka mezani. Kazi ikaanza. Muda mfupi baadaye tayari nilishaanza kulewa. Uchangamfu wangu uliokuwa umepotea ulianza kurudi kwa kasi ya ajabu. Stori zikawa zinapigwa na kusababisha wote tuwe tunacheka sana. Nilisahau kabisa matatizo makubwa yaliyokuwa yananisibu. Ikawa ni furaha kubwa kweli kweli, utafikiri hakuna kilichotokea. Ilipofika majira ya saa 3 ilibidi nimueleze Joel kwamba sitaweza kuendelea kujumuika nao, inabidi nirudi nyumbani. Mbona mapema? Ah, si unajua nyumbani kuna wageni, siwezi kurudi usiku sana, tena nikiwa nimelewa inaweza kuleta picha mbaya.
Nilisema basi ikabidi azungumze na mkewe. Kwa pamoja walikubaliana kwamba Joel anipeleke mpaka nyumbani kwangu kisha arudi waendelee kula bata. Tulitoka na kwenda mpaka kwenye gari la Joel, tukawa tunaendelea kupiga stori za hapa na pale huku tukicheka kwa furaha. Nilijitahidi sana kuficha kilichokuwa ndani ya moyo wangu kwa sababu siku zote huwa nina kasoro moja. Ninapokunywa pombe basi uwezo wa kutunza vitu moyoni huwa mdogo sana. Siku hiyo nilijitahidi sana, hatimaye tukawasili Kinondoni. Alinipeleka mpaka nyumbani kwangu, akaniteremsha kisha tukaagana. Huku nikipepesuka nilielekea kwenye geti dogo la kuingilia. Kwa kuwa nilikuwa na funguo, nilifungua na kuingia ndani, lakini hapo hapo nikakumbuka suala la mke wangu kuhusu chakula. Kwa jinsi nilivyokuwa namjua, endapo ningeingia nikiwa sina chakula chochote mkononi, halafu nimelewa, ugomvi mkubwa ungeweza kuibuka. Sikuwa nataka kugombana naye, sikuzoea kabisa maisha ya purukushani. Kwa hiyo niliamua kumpigia simu kijana aliyekuwa na kibanda cha chips jirani na hapo nyumbani. Nilimwagiza chips, kuku na soda, huku nikimsisitiza awahishe. Sikutaka kuingia ndani, kwa hiyo nilisogea pembeni na kukaa kwenye kibaraza nikiwa namsubiri kijana huyo aniletee chipsi ndio niingie ndani. Basi nikiwa nimekaa pale kibarazani nikiendelea kubofya bofya simu yangu, mlango wa ndani ukafunguliwa. Alikuwa ni mke wangu Joanna. Vipi mwenzetu, mbona umekaa nje? Nasubiri chipsi, nimemwagiza dogo hapo analeta. Ndio ukae nje? Unanidanganya si ndio? Na kudanganya nini tena mke wangu? Yaani umetoka kwa wanawake zako huko, umeona haitoshi, unafika nyumbani badala ya kuingia ndani unaanza kuchati hapo nje. Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje? Na kuuliza, unanichukuliaje? Alisema Joanna huku akinisogelea mwilini. Ilibidi nisimame kwa lengo la kutaka kumuelewesha vizuri. Na chat na nani mke wangu? Mbona unahisi mambo mabaya bila sababu? Halafu umelewa si ndio? Na kuuliza, umelewa tena si ndio? Alisema huku safari hii akawa amenikwida shati nililokuwa nimevaa shingoni. Nimekunywa lakini sijalewa. Nilikwambia leo tutoke ukakataa. Sasa ulitaka nifanye? Kabla sijamaliza kauli yangu, kengele ya getini iligongwa kuonesha kwamba kulikuwa na mtu. Joanna akaachia msonyo mkali na kunisukuma. Akatembea haraka haraka kuelekea kule getini. Alikuwa ni yule kijana niliyemwagiza chipsi. Kwa kuwa sikuwa nimemlipa, ilibidi na mimi nisogee huku nikifungua wallet yangu kwa lengo la kutoa fedha. Nani amekuagiza? Bro amenipigia simu, alisema yule kijana wa chipsi. Nikawa tayari nimeshafika. Mimi ndio nimemwagiza, nilisema huku nikitoa noti ya shilingi 10,000 na kumpa. Akaipokea na kutoa chenji. Joanna wala hakuwa amempokea kwa jinsi alivyokuwa amesimama na kuniziba. Hata mimi nilishindwa kumpokea. Uliagiza kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu na wewe, sijala na najua wewe hujala. Hapana, mimi sitakula. Sikia dogo, wewe umeshakula? Hapana. Basi hiyo moja ya kwangu utakula wewe, sawa eh? Alisema Joanna huku akisogea pembeni. Ikabidi nimpokee mfuko mmoja wa chipsi pamoja na chenje. Sikutaka kuongeza neno. Basi akaondoka akiwa amefurahi. Nikafunga mlango huku nimefedheheka sana ndani ya moyo wangu. Joanna hakusema chochote, akawa ameuvuta mdomo kisawasawa na kutembea haraka haraka kuelekea ndani, na mimi nikawa namfuata. Tuliingia ndani, mimi nikakaa sebuleni, Joanna akapitiliza chumbani. Sikuwa nimeagiza chips kwa ajili yangu, nilishashiba huko nilikotoka, lakini sikutaka Joanna ajue kwamba nimekula, ndio maana niliagiza sahani mbili. Kwa hiyo kitendo cha Joanna kukataa kuzipokea tena mbele ya yule kijana kilinifanya niishiwe nguvu kabisa, nikiwa nimekaa pale sebuleni nikiwa hata sijui nifanye nini sasa. Joanna alitoka na kunisogelea akionyesha bado kutaka shari kweli kweli. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo kila mtu atakuwa analala chumba chake. Nimechoshwa na maudhi ya kila siku. Mke wangu, kwa kosa lipi hasa mpaka ufikie uamuzi huo? Nimekufanyia nini kikubwa? Ndio nimesema kama kuna kitu nataka kwenda kuchukua chumbani nenda, nataka nilale mimi, alisema. Nikamwambia sina cha kuchukua. Basi akaelekea chumbani na kubamiza mlango kwa nguvu. Nikasikia akiachia msonyo mkali. Kwa kuwa nilikuwa nimekunywa, haukupita muda mrefu nikapitiwa na usingizi pale pale kwenye sofa nilipokuwa nimekaa. Nilipokuja kuzinduka ilikuwa ni usiku sana, majira ya saa 8. Kwa mbali nikawa nasikia kama mtu anaongea na simu. Nilipotega masikio vizuri niligundua kwamba alikuwa ni Joanna. Mapigo ya moyo yakaanza kunienda mbio mbio kweli kweli. Niliinuka na kuanza kusogea pale upande wa chumba chetu cha kulala. Kweli alikuwa ni Joanna, na alionyesha kama anazungumza na mwanaume, maana nilimsikia mara kwa mara akimshukuru, asante baba, na maneno mengine ya aina hiyo. Joanna alikuwa na mapungufu mengi sana ambayo kwa mwanaume kumvumilia ilikuwa inahitaji moyo kweli kweli, lakini siku zote nilikuwa naamini kwamba ipo siku atakuja kubadilika. Sikuwahi kuhisi kwamba kwenye mapungufu yake hayo pia ana tabia ya kunisaliti. Sikuwahi. Siku zote nilikuwa naamini kwamba licha ya tabia nyingi za ajabu ajabu alizokuwa nazo, mke wangu ni miongoni mwa wanawake waaminifu sana kwenye ndoa.
Lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Mapigo ya moyo yaliendelea kuniendea kwa kasi kubwa, kijasho chembamba kikawa kinanitoka nikiwa naendelea kumsikiliza. Nadhani mwenyewe hakuwa anajua kwamba namsikiliza. Aliamini nitakuwa nimelala fofofo, hasa ukizingatia kwamba nilikuwa nimepasha kidogo. Pengine hata uamuzi wa kuja kuniambia kwamba tunatakiwa kutengana vyumba, alikuwa anatafuta uhuru wa kufanya upuuzi wake bila kuulizwa chochote. Basi tuchati baba, alisema kisha akakata simu. Nikiwa bado katika hali hiyo, wazo lilinijia kichwani mwangu kwamba nimgongee mlango ili ajue kwamba nimemsikia. Hata hivyo, upande mwingine wa nafsi ulikataa. Ningeweza kusababisha matatizo makubwa usiku huo. Ikabidi nirudi pale kwenye sofa. Safari hii machozi yalikuwa yananitoka kwa uchungu. Sikupata usingizi tena mpaka kulipopambazuka. Akawahi kuamka kama kawaida yake, na alipotoka alinikuta nikiwa nimekaa kwenye sofa, nikiwa nimejiinamia. Hakunisemesha chochote, hata salamu yake hakutaka kunipa. Akanipita kama hajaniona na kwenda kufungua mlango mkubwa wa nje. Siku nyingine kama unajijua huwezi kula, sio kuniletea uchafu ndani kwangu. Usafi huwa unafanya wewe, Joanna, nilisema kwa jazba huku nikisimama. Alipoona nasimama na yeye aliacha kila alichokuwa nakifanya, akanisogelea kisharishari, tukawa tunatazamana. Ndiyo hivyo nimeshasema, au natakaje? Nimekusikia usiku ukiwa unazungumza na simu. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea na nani? Nilimuuliza huku nikitetemeka. Basi akacheka kwa dharau na kuanza kunitazama kuanzia juu mpaka chini. Simu yangu, unataka kunipangia matumizi? Mbona wewe ukienda kwa hao makaba zako mimi sikuulizi chochote? Tena ukome kunifatafata, kila mtu ajue ustaarabu wake, alinijibu kwa nyodo. Sikuwahi kupandwa na jazba kama siku hiyo. Nilitamani nimkamate na kumfinyanga finyanga kwenye mikono yangu. Nilitamani kumzibua kisawasawa. Nilitamani hata nikachukue kisu na kumchinja kama kuku, lakini kuna sauti ndani yangu ikawa inanituliza. Huwezi kuamini, licha ya jaziba nilizokuwa nazo, niliamua kujifanya mpumbavu. Nikakaa chini na kujiinamia, mikono ikiwa kichwani, machozi yakiwa yanaendelea kunitoka kwa wingi. Ha? We vipi? Tusipangiane? Aliendelea kutamba kwa nyodo huku akielekea chumbani. Asubuhi hiyo nilikuwa natakiwa kujiandaa na kwenda kazini, lakini sikuweza kufanya chochote. Nilitamani hata ardhi ipasuke na kunimeza. Kitu pekee nilichoona kinaweza kunifariji muda huo ilikuwa ni kunywa pombe, tena pombe kali. Nilitaka kulewa, ikiwezekana hata nizime kabisa. Moyo wangu haukuwa tayari kuamini kile kilichokuwa kinatokea. Niliamka na kutoka nje. Jirani na pale nilipokuwa naishi kulikuwa na supermarket ndogo ambayo ilikuwa na kila kitu. Nikaenda kununua mzinga mkubwa wa pombe kali na soda ya kuchanganyia. Nikarudi ndani. Samahani baba, vyombo vyangu sio vya kunywea pombe, tutagombana. Sipendi ujinga mimi. Wanaume wenzako wanaojiandaa kwenda kazini, wewe unawaza pombe tu, hebu mtazame, alisema Joanna baada ya kunikuta nimechukua glasi kabatini na kumimina ile pombe na kuchanganya na soda. Akaichukua ile glasi na kwenda kumwaga ile pombe kwenye karo. Akaiosha glasi huku akiachia misonyo mingi, akairudisha kabatini.